Tangu zile nyimbo za kwanza, ule wimbo wa kwanza wa kwaya ya watu wazima. Kama ulisikia ule wimbo vizuri, pale pale ndipo baraka zilikuanzia. Kama uko humu, lakini maana unaweza kuwa mwili uko humu lakini roho haiko humu, mawazo hayako humu, yako nyumbani ulikoacha. Sijui watoto wangu hivi, sijui kama sijui ni mtoto mwenzake alimkogolea maziwa, sijui amesongea ugali. Unaweza kuwa uko humu, ndio tunakuona uko humu, lakini hauko humu. Uko humu, mwili tunauona uko humu, lakini sasa mawazo hayako humu. Ndio maana ninasema kwamba kama ulikuwa humu kabla ya ibada halijaanza, zile nyimbo za kwaya ya watu wazima ndipo hapo hapo baraka zilikuanzia. Na mpaka hivi kama uko humu umeziona, na mpaka hivi unaendelea kuziona. Kwa hiyo nitaki nikwambie kwamba fungua moyo wako, usirudi ulivyoingia. Bora urudi na kitu kimoja katika vitu vitano aidha sita vitakavyosemewa hapa, bora urudi tena kimoja. Maana wengi wanaanza, mnatoka wapi? Tunatoka kanisani. Mhubiri alikuwa nani? Alikuwa yule papa mzee Swedi. Alihubiri nini? Sasa kama alisema kama sijui kwenda wapi, kama watu wawili walikuwa shambani, kama mmoja alikuwa anaenda Emmaus, mmoja alisema sijui Yesu alimtesa aje. Tembea neno lake sio sikujua bana. Mawazo alikuwa mengi tu. Anatoka wapi? Kanisani. Alafu anamwambia mwenzake, anamuuliza mhubiri alikuwa nani? Alipata jibu, alipata namba 1. Mhubiri alikuwa mzee Swedi. Alisema aje? Mhubiri alilenga nini? Sijui ni shabisa. Alisema vingi, alisema vingi. Alichukua dakika 45 zote. Sijui alianzia wapi na alimalizia wapi, sijui hata. Au wahubiri wa siku za mwisho bana. Wana kwa wii, lakini sasa tukujua alianzia wapi, anamalizia wapi. Hapana, haukuwa mle ndani. Haukuwa mle ndani. Anaweza akafanya dakika 45 hata 60 saa nzima. Lakini uwezo ukakosa hata kushika neno moja tu katika maneno 10, hauwezi ukakosa kushika neno moja tu. Kwa hiyo inawezekana ulikuwa haumo, mwili ulikuwa humu, lakini mawazo yalikuwa nyumbani. Na kukiona baby shower ndio finali sasa, ndio kiboko yao. Awai sasa anakawia, au ona tena ndio mahubiri yale anaanza kutuletea mambo mengine ya ajabu ajabu. Anakawia problem ya baby shower, sisi tutachelewa sasa. Nifike nyumbani, kutoka nyumbani tena niende kule, ni watoto nani, anakawia bana. Kwa hiyo kaa ndani ili usikilize. Baby shower haitakupeleka mbingu, hapana. Yale ambayo utakayosikia kutoka kwa Mungu kupitia mtumishi wake ndiyo akiba ambayo yatakayokusaidia katika safari tulionayo ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana bila akiba uko kitu bure tu. Yesu Kristo baada ya kumaliza kifungo cha siku 40, na ndio mwana wa Mungu huyo, siku 40, na aliweza kwa sababu ni mtoto wa mzee. Bila hivyo asingefanya. Sisi wenyewe tulijaribu kufanya siku 3 tu, wengine hoi. 3 tu kavu, bila kula, bila kunywa. Kavu tu. Siku ya, yani ngoma 3, hakuna kula, hakuna kunywa. Wengine hapo mimi mwenyewe ndio nilikuwa hata karibu kuzika. Karibu ndio kuzika sasa. Nilifikia ile siku neema ya Mungu. Lakini wale wazoefu, wale wangangari, wamoja walifanya ngoma 6. Nikasema Mungu awabariki sana watoto wangu. Kwa hiyo ninachotaka nikwambie ni kwamba kaa ndani. Ukikaa ndani utasikia kile ambacho Mungu anataka kusema kwa ajili yako na kwa ajili ya maisha yako. Weka neno la Mungu ndani ya nafsi yako, ndani ya moyo wako, kwa sababu ulimwengu tulionao bila kuwa na akiba ni mateka wewe tayari. Yesu alimshinda shetani kwa sababu alikuwa na akiba neno la Mungu ndani. Maana walipigana, ni maneno ndio alipigana pale. Biblia ndio iliongea pale. Biblia ndio iliongea pale. Shetani anapiga, Yesu anapiga. Shetani anapiga, Yesu anapiga. Lakini kwa sababu alishinda kwa nini? Alikuwa na akiba ya neno la Mungu ndani. Na wewe ndio maana ung'ang'anie hapa hapa ili usikilize Roho wa Mungu anasema nini, ili uwe na akiba neno la Mungu ndani. Maana maisha tulionayo siku hizi ni magumu, hatutaweza bila kuwa na akiba. Hiyo akiba ndio ngao yetu ambayo itatusaidia katika safari tulionayo. Ni ngumu hii. Kwa hiyo wana wa Mungu, tutulie ndani ya Mungu, tutulie mu Mungu, tutulie mu Mungu, tusikilize Mungu anafanya nini, Mungu atasema nini.
Kama atasema niende hivi ninavyoendelea, sawa. Kama atasema hapana mwanangu naenda vibaya, sawa. Kwa hiyo ndio hivyo ambavyo nataka kuambia, ukikaa Mungu hakika utaona kazi za Mungu na utaona mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nitake kusema kwamba leo tutakuwa na neno fupi tu. Neno letu litatoka katika kitabu cha Yohana. Kwanza nashukuru mara tena, baada ya kushukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru tena baraza la wazee kwa kuniteua kusimama mbele za watakatifu wa Mungu ili kukumbushana neno la Mungu linasemaje, hapa ndo tunavyotakiwa kuenenda au hapana, twende hivi. Mungu aendelee kuwabariki, isiwe kwangu tu, iwe hata kwa wengine wale ambao wanatulia. Maana kupo tofauti na wa kutulia na kuchuchumaa, kukaa na kuchuchumaa. Unaweza kukaa kukiti au unaweza kukaa hivi, uko attention. Ukikaa hivi inawezekana haupo hapo, una vitu, una sababu yako kukaa hivi. Kwa dakika kidogo tu utaenda, lakini ukikaa, ndugu yangu, utasikiliza kila ambacho Mungu atakwambia na itakuwa ni faida kwako. Kwa hiyo baada ya shukrani hizo, niseme kwamba neno letu la Jumapili ya leo litatoka katika kitabu cha Yohana. Yohana huyu, kitabu cha Yohana, mwandishi wa kitabu hichi cha Yohana ni Yohana mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Mwandishi wa kitabu hichi cha Yohana anaitwa ni Yohana mwenyewe. Labda unaweza kujiuliza, Yohana, kwani kitabu cha Yohana kiliandikwa na nani? Alikuwa ni Luka daktari au alikuwa ni nani? Ni Yohana. Yohana ndio mwandishi wa kitabu hicho. Mada kuu ya kitabu hichi cha Yohana ni ipi? Mada kuu, lengo la Yohana kuandika kitabu hichi ilikuwa ni lengo gani zaidi? Lengo la Yohana kuandika kitabu hichi ilikuwa ni kuambia ulimwengu kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Hallelujah.
Yesu ni mwana wa Mungu. Hiyo ndiyo lengo la Yohana kuandika kitabu hichi tunachokwenda kukisoma hapa. Tarehe gani? Labda unaweza kujiuliza tarehe gani? Zilikuwa ni tarehe ngapi? Ilikuwa ni kabla au baada? Ilikuwa ni baada ya Yesu Kristo. Ndipo pale wanaandika BK, B na baada, K ya Kristo. 895 BK, baada ya Kristo. Ndio mwaka ulioandikwa kitabu hichi cha Yohana. Kwa kweli Yohana anazungumza mambo mengi katika kitabu hichi. Na katika mambo yale ambayo Yohana alizungumza katika kitabu hichi ni mengi tu, kuanza sura ya kwanza mpaka mwisho wa Yohana, mpaka mwisho. Tunachukua neno moja tu pale ambalo linasema Yesu ni nuru ya ulimwengu. Yesu ni nuru ya ulimwengu. Kwa kweli nyimbo za uimbaji zilitaka kuniingilia kidogo. Nyimbo za uimbaji zaidi sana ule wimbo wa sijui Maranatha ule ulitaka kuniingilia kidogo. Ule wimbo naupendaga sana kulingana unalenga sana nyakati tulizo nazo. Unalenga kabisa nyakati tulizo nazo. Kwa hiyo Yesu ni nuru ya ulimwengu. Kama Yesu ni nuru ya ulimwengu, nuru ziko aina nyingi. Unaweza kawasha taa hapa hivi, ile nayo ni nuru, ni mwanga, mwanga aiza nuru, aiza mwangaza tuseme. Mungu akaamuru mchana uwe na usiku uwe. Mchana ukawa, tunaona vitu.
Vinavyoonekana kwa macho yetu hivi, kwa sababu ni mchana, ni mwanga. Usiku uwe na usiku ukawa. Akatenganisha na iwe usiku na iwe mchana. Mchana kwa ajili ya mwanga unapiga, jua linawaka, kila kitu kinaonekana live. Usiku kishaingia hautaona kila kitu live, mpaka uwashe taa ndio utaona kinachoendelea usiku ni kipi. Kwa hiyo vivyo hivyo Yohana akataka kutuambia hivi, Yesu ni nuru ya ulimwengu. Kama Yesu ni nuru ya ulimwengu, je, wewe na mimi unaweza kujiuliza, kwani ulimwengu ni nini sasa? Kama Yesu ni nuru ya ulimwengu, ulimwengu ni nini? Si ulimwengu ni hizi gari zinazotembea, miti hii, udongo, sijui magari, sijui miti, udongo, sijui mamito, si ndio ulimwengu? Siku moja tulikuwa kwenye maombi ya ushirika hapa, sisi kwanza ndio waga tunaanza kabla ndugu zetu wa Bileni kuja, nikawa na ubiri kidogo hapo, maongezi kidogo, nikauliza hilo swali. Wamoja wakasema ni miti, mawe, magari ndio ulimwengu. Wengine wakasema sijui nini, akasema wengine labda na wewe unaweza kujiuliza hii swali ukakosa hata jibu. Ulimwengu ni nini? Sifundishi. Naomba kwanza jibu mojawapo. Ulimwengu ni nini? Niulize kwanza wana wa Mungu. Ndio mwalimu. Kwa master.
Kibinafsi ulimwengu ni watu na vilivyomo ndani ya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesikia au beti ni ndogo? Aongeze sauti. Amesema ulimwengu ni watu na vilivyomo ulimwenguni. Eti mwingine? Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tunaweza tukasema maandiko matakatifu yanasema ulimwengu ni wewe na mimi. Ulimwengu ni wewe na mimi. Ndio ulimwengu. Ulimwengu ni wewe na mimi. Ndio ulimwengu huo. Sasa nuru, sasa tuangalie nuru ina maana gani? Nuru, mwanga au nuru aiza mwanga ina maana gani? Ulimwengu tumeshapata jibu ulimwengu kwamba ni wewe na mimi. Nuru ni kitu gani? Nuru, tafsiri ya kibiblia, nuru inasema ni neno, maana ya neno nuru au tafsiri ya neno nuru ni aina ya mwangaza ulio mpana. Ni mwangaza, ni aina ya mwangaza ulio mpana. Hiyo ndio tafsiri ya neno nuru kibiblia. Ni aina ya mwangaza ulio mpana wenye nguvu ya kumulika mbali zaidi, yenye nguvu ya kumulika mbali zaidi. Hiyo ndio tafsiri ya neno nuru. Kwa tuangalie sasa katika somo letu katika kitabu cha Yohana. Tuangalie Yohana, samahani kidogo, taniwia radhi wa Mungu, mambo ya kila mingi kwa hiyo ya sawa. Samahani, kabla ya kuangalia neno letu katika kitabu cha Yohana, tuangalie maelezo kwanza. Maelezo ya neno nuru ambao ndiye Yesu Kristo. Kwa mujibu wa Biblia, kwa mujibu Wa Biblia. Neno nuru linatafsiriwa mara, yani aina tatu, group tatu. Neno Yesu ni nuru ya ulimwengu. Neno nuru linatafsiriwa mara tatu, yani group tatu kibiblia. Tunaenda group ya kwanza. Nuru ni mwangaza mkali. Bwana Yesu asifiwe sana. Nuru ni mwangaza mkali. Kama nuru ni mwangaza mkali, linaandikwa wapi mwalimu? Linaandikwa wapi ndugu? Tuangalizie kwenye kitabu cha Matendo 22:6. Tuangalie kama kweli, je, nuru ni mwangaza mkali?
Kitabu cha Matendo 22:6.
Matendo 22:6.
Tunasoma kitabu cha Matendo ya Mitume 22:6 inasema, ikawa nilipokuwa nikisafiri nikakaribia Dameski, wakati wa adhuhuri, ghafla nuru kuu ilitoka mbinguni ikanimulikia pande zote, nikaanguka nchi. Nikasikia sauti ikiniambia, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Nikajibu, wewe hu nani Bwana? Akaniambia, mimi ni Yesu Mnazareti ambaye wewe unaniudhi. 9
Ishia hapo hapo. Anza tena kidogo, samahani nitakusumbua. Anza tena 22 ya 22 kwa 6.
kwanza pale pale 6. Ikawa nilipokuwa nikisafiri nikikaribia Dameski wakati wa adhuhuri, ghafla nuru kuu ilitoka mbinguni ikanimulikia pande zote, nikaanguka nchi. Nikasikia sauti ikiniambia, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi?
Ishia hapo mwalimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nuru kubwa ilimwangazia Sauli. Nuru kubwa, mwanga ulio mkali, mwanga ulio mkali ambao unaweza kumulika iwe mchana, unaweza kumulika mwanga. Nuru hiyo ilimulika, hawakwenda usiku, ilikuwa ni mchana. Lakini mwanga wa Mungu mwenyewe, yeye mwenyewe Yesu Kristo, ambao ndiye nuru, ambao ndiye mwanga, ambao ndiye nuru, ambao ndiye taa yetu tunategemea, ilimulika yeye mwenyewe Sauli. Papo hapo akaanguka. Baada ya ile nuru kumpiga, kumulika, pale pale akaanguka hadi chini. Yesu Kristo alimwagia mwanga wake, alikutana na mwanga wa Yesu Kristo. Alikutana na Yesu Kristo ambao ndiye mwenyewe nuru, ikampiga Sauli hadi akaanguka. Kwa hiyo nuru, wewe ukiwa uko ndani ya giza, maana matendo ya Sauli ilikuwa mabaya, matendo ya Sauli yalikuwa mabaya. Baada ya Yesu kuona huyu mtu matendo yake hayapo sawa sawa na ninavyotaka mimi Mungu, akakutana na Yesu papo hapo alikokuwa anaenda sehemu. Mpaka yeye akajiuliza, ni nani huyu? Ni mimi Mungu. Ni unaniuzi sana, unaniuzi sana unavyovifanya kwa ajili ya watakatifu wa Mungu, unaniuzi sana. Kwa yale ambayo unayoyafanya wewe yanamuuzi Mungu sana, kwa sababu yuko bado katika giza. Paulo alikuwa bado katika giza, maana ndio maana alikuwa anafanya mauaji ya kikatili. Huku tena hakuwa anaua wapagani. Wakristo ndio alikuwa analenga yeye. Alikuwa analenga wana wa Mungu, ndio alikuwa analenga yeye. Kanisa la Mungu ndio alikuwa analenga yeye kuangamiza. Yesu akasema, mimi ni mimi Yesu, unanisumbua sana, maana unayoyafanya hayakuweki wewe katika nuru, haumo katika nuru, bado ungaliki mgiza tu. Kwa ndio maana sasa nimekumulika wewe Sauli, Ili utoke katika kule ulikokuwa katika giza uingie katika nuru hii, ili ukiingia katika nuru hii uanze kufanya mapenzi ya mimi nuru,
Amen.
tofauti na kufanya yale ambayo uliokuwa unayafanya huko. Ndo maana sasa nimekumulika ili niangalie, je, utakuwa sawasawa kama chombo changu nitakachokichagua kuwa mwana wangu na mtumishi wangu sawasawa, ili nichome yale ambayo unayoyafanya yaliyo moyoni mwako, niyachome ile nuru ile ambayo Yesu Kristo ilimchoma Sauli, ili kwamba zile takataka zilizomo ndani ya Sauli kuua watakatifu, ile roho mbaya ya kuua watakatifu wa Mungu iondoke, aingie katika nuru ya Yesu Kristo, ili aenende sasa na mapenzi yake na afanye kazi zake kama anavyotaka yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasoma hapo ya pili, tunaenda aina ya pili ya nuru. Nuru ni Yesu Kristo. Tuangalie Yohana 9:5.
Yohana 9:5.
Ndiyo.
Tunasoma kitabu cha Tunasoma kitabu cha Yohana Mtakatifu 9:5 inasema, muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu.
Ndiyo. Ishia kwanza kwa mwalimu. Muda nilipo ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anasema yeye ni yeye mwenyewe anajigamba hivi. Muda nilipo mimi hapa ulimwenguni, hapa chini ya jua, mimi ni nuru ya ulimwengu. Muda huu nilipo hapa hivi chini ya jua, bado ninaangaza mimi Yesu Kristo. Bado ninaangaza. Na kama wewe unaona mambo yako hayaendi vizuri kwa sababu ya giza unayofichamia hemo, njoo sasa kwangu mimi Yesu, hivi ningaliki hapa duniani ili nikuangazie utoke katika yale ambayo hayawezi kukuweka katika nuru. Endelea mwalimu. Endelea kidogo.
Tunaenda 6.
Ndio.
Alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho. 7.
Achia hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nuru ya ulimwengu ndiye Yesu Kristo. Anajigamba yeye, mimi ndimi nuru. Hivi ningaliki hapa chini ya jua, mimi ni nuru. Nyote ambao ninyi nyote ambao mnaenda katika njia zisizofaa, mimi ningaliki hapa, mimi Yesu anajigamba yeye, anajigamba. Nyinyi nyote ambao mnaona kwamba mna mashaka na mimi, njooni muingie muone hii nuru jinsi itakavyoamulika, na mkiingia kwangu mimi mtapata raha ya milele, mtakuwa katika nuru ya milele, hamtakuwa na haja ya mwanga tena, maana mimi mwenyewe ndiye nuru tosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba 3 nasema nuru ni matendo mema yanayopendeza Mungu na kumpa Mungu utukufu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni matendo mema yanayompendeza Mungu. Na maandiko yanatuambia hivi, fanya matendo mema, tufanyiane matendo mema sisi kwa sisi, kwanza sisi kwa sisi, alafu Mungu baadaye. Hapana Mungu kwanza mwenyewe hatumuoni. Mfanyie mwenzako yaliyo mazuri, maana ukimfanyia mwenzako yaliyo mazuri alafu mfanyie Mungu sasa yaliyo mazuri. Ndio maana maandiko yanasema hapa hivi, nuru ni matendo mema yanayompendeza Mungu. Baada ya kufanya mema kwa mwenzako mwanadamu, Mungu anapendezwa baada ya kuona wewe unamfanyia mema Shibiringi, unamfanyia mema Shantale, unamfanyia mema hata mataifa.
Mfanyie mema tu, maana ukimfanyia mema hata mataifa, Mungu tayari ameweka tiki. Sio mpaka umfanyie Mkristo mwenzako mema, hapana. Biblia haijasema hivyo mpaka tuwafanyie walio wema, watakatifu wema tu. Hata mataifa. Kwanza mataifa. Ukiangalia vizuri kwanza mataifa. Maana ukimfanyia mema mataifa, atakumbuka ule wema ambao uliomfanyia. Inaweza ikawa mojawapo ya kumvuta kuja katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kufanya yale ambayo utakayomfanyia yule mataifa, atakapoyaona kwamba huyu jamaa amenitoa mbali, huyu jamaa amenitoa mbali, ngoja niendelee kwanza kumfuata mwenendo wake na matendo yake. Baada ya kukufuata wewe, unamfanyia mwingine hivyo tena, mwingine hivyo tena. Mungu mwenyewe ambao ndiye Yesu Kristo mwenyewe, baada ya kuona kile ambacho utakachokuwa unawafanyia wale mataifa, anaweka tiki. Sio mpaka Mkristo mwenzako tu ndio mfanyie wema, hapana. Hata mlevi mfanyie mema tu. Siku moja Yesu akaletewa mwanamke ambaye alishikwa mgoni kule, mzinifu pale chini. Oh, sheria yetu nasema apigwe mawe yeyote yule atakayekuwa amekutana na uzinzi, atakayekuwa amezini, ameshikwa ugoni kule, tukimshika tu afe kwa mawe. Ndio anasema hivyo, ndio anasema sheria yenu, sawa sawa. Sawa. Akainama pale, akachora chini pale, akachora chini pale. Kumbe ni jamaa alifungua sijui kompyuta yake pale. Yeye ni teknisia na mtaalamu wa hali ya juu. Akafungua kompyuta yake pale chini, akatengeneza pale, akatengeneza, akaona maovu ya kila mtu, akasema sawa, kama ndio sheria yenu inasema hivi sawa. Anayejiona kama hana dosari yoyote ile au akwanza kumpiga jiwe. Anayejitambua kwamba mimi sijafanya aina yoyote ile tangia nizaliwe katika tumbo ya mama yangu, sijafanya aina yoyote ile ya makosa aidha ya dhambi, au akwanza kumpiga jiwe. Yesu kuinama, kuja kuinamuka baada ya kuangalia TV yake pale, kuona makosa ya kila mtu, kuja kuangalia hivi, mwanamke anabaki peke yake tu. Na ndo mzinifu huyo huyo alishikwa kula anafanya uzinifu, wakamleta kulingana na sheria yao hapo kwa mawe. Lakini Yesu akamwambia hapana, akamwambia ndio, kama ndio sheria yenu inasema hivyo, sawa, mweke hapo. Akaangalia mioyoni mwao wote wamepotoka, hakuna mwema hata mmoja. Hakuna mwema hata mmoja, wakaonekana wote wana madosari. Sasa wewe una makosa, wewe una dhambi, wewe una nini, na huyu naye ana makosa. Sasa kwa nini sheria kama sheria yenu inasema hivyo, kwa nini sasa kwanza msijukumu nyewe wenyewe? Baada ya hapo akamwambia mwanamke, nenda usitende tena dhambi. Kwa hiyo ninachotaka nikwambie, kaa katika nuru, kwa sababu nuru itakufanya wewe ukae upate uzima wa milele, kwa sababu yeye mwenyewe anajigamba kwamba mimi ndiye nuru ya ulimwengu. Hamna, yani ukiwa ndani ya nuru hiyo ambayo ndiye Yesu Kristo, hautapata mauti ya milele na milele, kwa sababu yeye mwenyewe nuru atakuongoza usienende tena katika giza. Watu wengi, Wakristo wengi, sisi Wakristo wengi tunajificha katika nuru kwa sababu tunajificha katika giza. Kwa sababu gani? Matendo yetu tunayoyafanya hayatupeleki kule katika nuru. Na Yesu anasema hivi, mimi ningaliki hapa chini ya jua ndiye nuru, ningaliki hapa duniani mimi ndiye nuru. Lakini yeye mwenyewe baada ya yeye kuja, yeye nuru, watu wengi baada ya yeye kuja katika nuru, baada ya yeye kuja, watu wengi hawapo, wanaenda kule kule. Matendo yetu sisi hayaonyeshi kama kweli hayaonyeshi kama kweli tunafanana na nuru. Matendo yetu hayaonyeshi kama sawa sawa na nuru. Bado tungaliki gizani, na wakati yeye mwenyewe ameshajigamba kwamba mimi niko ningali hapa chini ya jua, ningaliki hapa duniani. Njoni kwangu nyinyi ambao mnao na makosa, mlio na makosa na dhambi nyingi, ningaliki hapa duniani mimi, njoni kabla sijaondoka kwenda kwa Baba, nuru ya ulimwengu, ningaliki hapa mimi, njoni nyinyi yote. Lakini si wote ambao wanaoenenda katika nuru, ni wachache sana tu. Tabia zako mama, tabia zako baba, tabia zako kijana, tabia zako mtoto, chunguza. Chunguza tabia zako. Endapo uko katika nuru, sawa, endelea hivyo. Na kama tabia zako hazipo sawa sawa munuru, zingaliki katika giza, Ungepiga hatua mapema uangalie jinsi gani ya kufanya. Anajigamba yeye, sio mimi, ni maandiko matakatifu ndio anasema kwamba mimi ningaliki hapa chini ya jua, ni nuru ya ulimwengu, bado sijapaa kwa Baba. Nikipaa kwa Baba mtapata wapi nuru nyingine? Nikipaa kwenda kwa Baba mtapata wapi nuru nyingine? Kwa kabla sijapaa kwa Baba ningaliki hapa mimi, njoni, njoni kwangu, kwa sababu mimi ndo nuru. Mkikaa ndani yangu hamtakuwa gizani kamwe. Mkikaa ndani yangu mimi nuru, hamtakuwa na giza kamwe, na ndani mwangu mna nuru ya milele na milele. Tafadhali mwalimu tusomee, tuone kitabu cha Yohana 12:46.
Kitabu cha Yohana
Ya 12:46.
12:46.
Ndiyo.
Tunasoma kitabu cha Yohana Mtakatifu 12:46 inasema, mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu.
Ndiyo. Ishia hapo hapo kwanza. Yesu anajigamba tena hivi. Yeye amekuja ili awe nuru ya ulimwengu. Cha ajabu sasa, yeye amekwisha kuja ili awe nuru ya ulimwengu. Na tumesikia kwamba ulimwengu sio miti na magari. Ulimwengu ni sisi binadamu. Na yeye Yesu amekuja ili awe nuru yetu sisi binadamu. Sasa wengi tumekataa hiyo nuru, tumefichama katika giza. Wapi mbingu, wapi tutaingia na wakati tuko katika giza, na wakati nuru yeye mwenyewe jigamba kwamba mimi nipo hapa mimi. Maandiko ndo anasema jamani. Sio mimi nimesema. Mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu, na ulimwengu ni wewe na mimi. Ulimwengu ni wewe na mimi, na yeye amekwisha kuja. Yeye nuru ya ulimwengu amekwisha kuja. Kwa nini bado unang'ang'ania tu giza, dada yangu? Kwa nini unang'ang'ania tu mgiza? Giza, ondoka mgiza. Giza ni matendo yako mabaya unayoyafanya, dhambi zako unazozifanya, makosa yako unayoyafanya, kwa yale yote ambayo unayoyafanya yaliyo kinyume na mapenzi ya Mungu, bado ungaliki mgiza tu. Ingekuwa heri usome andiko hili na upige hatua. Ingekuwa heri usome andiko hili la Yohana 12:46. Mimi nimekuja niwe nuru ya ulimwengu. Yeye amekuja awe nuru yako na mimi, lakini wewe hautaki tena kuja kwake yeye Yesu. Sasa unaenda unataka kwenda kwa nani? Na yeye mna Biblia, yeye mwenyewe amejigamba kwamba mimi nimekuja ili niwe nuru yako na mimi, ili yeye awe nuru yako na mimi. Lakini sasa yeye baada ya yeye kuja iwe nuru yako na mimi, tuingie hemo, tunakataa yeye. Sasa tunamkataa, bado tunang'ang'ania tu giza tu, giza tu, giza tu. Mbingu ya nani utaingia? Na bado matendo yako yanakuonyesha bado ungaliki mgiza. Yeye mwenyewe ameshasema nimekuja mimi ili niwe nuru yako, nikuangaze matendo yako yawe sawa sawa na mimi Mungu. Nimekuja mimi ili niwe nuru yako. Tumekwisha kupata jibu ya kwamba ulimwengu ni wewe na mimi. Na Yesu amesema kwamba nimekuja mimi ili niwe nuru ya ulimwengu. Na ulimwengu ni wewe na mimi. Je, kwa nini sasa tusipige hatua? Tukubali kuingia katika nuru hiyo ili tuingie katika uzima wa milele. Maana tukiingia katika nuru hiyo ambayo ndiyo Yesu Kristo, tukiingia ndani ya hiyo nuru ambayo ndiyo ya Yesu Kristo, tukiingia ndani ya hiyo nuru ambayo ndiyo Yesu Kristo, hatutaenda motoni kamwe, hatutarudilia mabaya, hatutatenda dhambi tena, kwa sababu tumeshakuwa tayari ndani ya nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulimwengu ni wewe na mimi. Kama ulimwengu ni wewe na mimi, na yeye ameshasema kwamba amekuja yeye ili wewe ulimwengu na mimi ulimwengu tukae katika nuru, lakini matendo yako unayoyafanya hayafanani, hayafanani kamwe, hayafanani kamwe kuwa ndani ya nuru. Ingekuwa heri ukasome andiko hili, amekuja yeye. Kama kweli uko humu, ukisoma andiko hili utapata majibu.
12:46, yeye ndo amesema, maandiko ndo anasema, yeye mwenyewe mdomo wake ndo anasema, nimekuja mimi ili niwe nuru yako wewe uliyemo ndani ya giza. Toka katika giza nenda katika nuru. Matendo yako yanakufanya wewe ubaki katika giza. Tabia zako zinakufanya wewe ubaki katika giza. Utazamaji wako, hata mvalio wako unakufanya wewe ubaki uwe katika giza tu. Maana mivalio ndio siseme, ndio inatuangusha kabisa, ndio inatuonyesha kama kweli tuko katika giza tu, tunaenenda tu katika giza, tuko mluyengelo ya giza kabisa. Nuru hamna tena. Hautaki kwenda katika nuru, kwa sababu ukienda katika nuru mavazi yako yatakutambulisha wewe sio wewe, hauko katika nuru tena. Hapana, hauko mnuru. Tabia zako wewe hazionyeshi kama uko mnuru. Mvalio wako haukuonyeshi kama uko mnuru. Matendo yako haonyeshi kama uko mnuru. Ingekuwa heri uonyeshe matendo ya kuwa mnuru, uonyeshe matendo kama kweli niko katika nuru, uonyeshe matendo kama kweli niko katika nuru. Kwa hiyo ingekuwa heri ndugu yangu upige hatua, piga hatua bado mapema, piga hatua bado mapema. Angalia utafanya nini, utaenda wapi, ufanyeje ili uingie katika nuru. Badilisha tabia zako, badilisha matendo yako, badilisha hata mvalio wako. Iga hata kwa wengine mivalio ya wengine ambayo inayosoma vizuri. Angalia hata mivalio ya wengine. Kuna mivalio mingine ambayo inasema hiyo inafuata hii kidogo. Akisema hata madhabahuni hivi anasema kweli. Ipo mivalio ingine ambayo inakufanya wewe usiwe katika nuru. Ipo. Na ingekuwa heri utoke katika giza hiyo uingie katika nuru, ili Mungu akumulike, utoke katika mvalio huo, usije ukasimama madhabahuni na huku mambo ya giza bado inakutawala. Ingekuwa heri upige hatua, uangalie, je, mimi nimesimama wapi? Niko katika nuru au niko katika giza? Na kama uko katika giza, piga hatua uingie katika nuru. Piga hatua uingie katika nuru. Achana na mambo ya giza. Giza atakupeleka kwa shetani. Nuru ambayo ndiye Yesu Kristo atakupeleka katika uzima wa milele. Kwa tusiangalie yale ambayo yanafanya wenzetu, ngoja na mimi niige. Iga yale yanayofaa, yanayofanana na mapenzi ya Mungu. Yapo mengine ambayo tunayoyaiga ambayo hayafanani hata na utakatifu, hayafanani hata na kuwa mnuru. Ingekuwa heri mama yangu, dada yangu, kaka yangu, mzee wangu, upige hatua. Uangalie, je, hivi ninavyosimama hivi niko mnuru au niko mgiza? Wewe mwenyewe utapata majibu tu. Ukiwa uko mgiza mwenyewe tu utapata majibu tu, mwenyewe utapata majibu tu. Bila hata kwenda kwa mchungaji, bila hata kwenda kwa kuhani, bila hata kwenda kwa mzee wa kanisa nini na nini, wa mwalimu. Wewe mwenyewe tu, wewe mwenyewe utapata majibu tu. Ah, hivi, hapana. Mimi sasa hapana, ningali kimgiza kabisa. Ngoja nipige hatua kabisa niingie nuru. Ngoja nipige hatua kabisa niingie nuru. Maana ukiendelea kukaa giza, ndugu yangu, hakuna mafanikio yote yale katika giza. Hakuna. Hakuna, ni upotovu tu. Ni upotovu tu katika giza, ni upotovu tu. Ndio maana maandiko yanasema tusiige mienendo ya wale ambao hawafai, tuige mienendo ya wale ambao wanaofaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukiiga mitindo ambayo inafaa kwa wana wa Mungu, itakuwa ni sifa hata kwa kanisa, hata kwa mchungaji wako anasema kweli ile kanisa ukiingia mle kama sifa ya ile kanisa wenzetu pale wanasema hauwezi ukaingia kule uko na nguo, kuna ngozi nyingine wanaita Dallas, nguo za dola 20. Hauwezi ukaingia kule kwa Babondo, wanaita kanisa la Bondo. Hauwezi ukaingia kule kwa Babondo uko na nguo ya dola, kitenge cha dola 25. Kama unaingia kule nenda wanaita kama super kama ndio nini. Ukitaka kuingia kule uende na ile kama ndio ya $100 ile ndio naingia mule. Ya $300 ndio naingia kule kwa Babondo. Sasa hebu sasa angalia sasa, je, yale mavazi ndio atakuingiza mbinguni? Hapana. Usiige. Kuna vitu vya kuiga wana wa Mungu na vitu visivyokuwa vya kuiga. Tuache vya kuiga ambavyo havitupeleki popote pale. Tuige vya kuiga vile ambavyo vinatuingiza katika uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya mambo ya kuiga yanatupotosha sisi wana wa Mungu. Mambo ya kuiga tu haya yanatupotosha.
Watu tena watu wazima, sio watoto wadogo, watu wazima. Utakuta mtu yaani ataenda zetu na vijana mabinti, ataenda kushevio, ataenda msalu kabisa. Ni mwimbaji huyo, tena Mkristo alishabatizwa na maji mengi, kwa maji mengi. Kuangalia sasa ameingia msalu, angalia sasa kinyozi kama amekuja kunyolewa sasa. Cha ajabu ajabu, yani ukimwangalia yeye na mataifa hakuna tofauti. Kama si giza ni kitu gani? Ondoka katika giza hiyo ya mambo ya kuigaiga, ngoja niishi ule mtindo ule na mimi nitafanana ule mtindo. Ukiingia tu kuja kuingia hivi. Sawa, yani hauko tofauti na mataifa. Sasa utamwambia aje mataifa? Unaenda kukopi kwa mataifa, unaleta kwa wana wa Mungu. Unaenda kukopi kwa mataifa, unaleta kwa wana wa Mungu. Kulikoni mataifa waige kwetu, sasa sisi sasa ndio tunaenda kuiga mataifa. Wapi na wapi tunaenda? Wana wa Mungu. Wapi na wapi tunaenda? Kulikoni mataifa wakopie kwetu sisi Waingereza, Wafaransa wanasema waige kwetu. Kulikoni mataifa waige kwetu, lakini sisi tena ndio tunapiga hatua kwenye giza. Tunatoka kwenye nuru tunaingia tena kwenye mataifa kwenye giza. Na wakati huku tunajua kwamba hii ni giza, hii tunaiona hii ni giza. Ni giza hii. Ni giza, lakini watu wengi wanatoka nuru hao mbio mgiza. Na matendo yao ya ajabu ajabu, vitu vya kukopi. Kwa hiyo wana wa Mungu, tuache mambo ya kukopi ili tuende mbinguni. Hatuko wa hapa sisi, sisi tu wageni. Tunatafuta, lengo letu ni kufika salama mbinguni. Lengo letu ni kufika mbingu. Kuvikwa taji ya ushindi. Kupanguzwa machozi na Mungu. Ndio lengo letu. Hatuko hapa si kukopi kopia vya wenzetu nini vya mataifa. Hapana, mataifa waige kwetu sisi. Maana mataifa akiiga kwetu, mbona ni furaha kubwa kwa Mungu. Mataifa akiiga kwetu ni furaha kubwa kwa Mungu. Kwa hiyo wana wa Mungu, mwalimu tafadhali tusomee kitabu cha mwisho Yohana 8:12.
Yohana,
8:12.
tunasoma kitabu cha Yohana Mtakatifu 8:12 kinasema, basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu.
Yesu.
Yeye anifuataye hatakwenda gizani kamwe,
Hata kwenda. Ishia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe malizia, malizia. Bado hujamalizia. Hata kwenda gizani kama.
bali atakuwa na nuru ya uzima. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Akawaambia Yesu akawaambia tena. Akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe. Kwa wana wa Mungu, tukimfuata Yesu Kristo Bwana wetu ambaye amejitapa yeye ndiye nuru, kamwe hatutakwenda kamwe gizani tukimfuata yeye. Jamani, sio mimi, ni maandiko. Yeye mwenyewe anajigamba. Tena akawaambia akasema, anifuataye mimi hatakuwa gizani tena, bali atakuwa mnuru tu siku zote, hata katika uzima wake. Jamani, hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Hata kwenda gizani kamwe. Ukiwa unatembea tembea hivi, hautatembea tembea mgiza, hapana. Mwana wa Mungu tayari, yani ukishakubali tu kuingia mnuru, hauwezi ukatembea tena mgiza, hapana. Ukiwa unatembea hivi tu huko mnuru tunaangaza, unaangaziwa tu na nuru ya mwana kondoo. Unaangaza tu na nuru ya mwana kondoo. Huku wewe ukiangalia, mbona niko mgiza hivi? Lakini yeye wewe ukishajiamini tu ukiingia tu mnuru, ukitembea hata mgiza, mataifa atakuona. Unaenda wapi? Hivyo utaona huko niko sawa sawa hivi, niko sawa sawa. Watakuuliza maswali mengi, kwa nini unaamua kwenda mgiza hivi? Kwenda kuna giza huko unataka kwenda? Hapana, mimi mwenyewe ninajitambua. Kwa anajitambua kwa sababu iko katika nuru ya mwana kondoo aliye hai. Kwa mataifa watakapomuona anawaka anang'aa nuru, watamfuata ile nuru ile. Baada ya kuona wewe matendo yako ni mazuri, tabia zako ni nzuri, zinavutia, hiyo ndiyo nuru ambayo itamvuta mataifa kuja kwako. Baada ya wewe kufanya yaliyo mapenzi ya Mungu, baada ya wewe kufanya kazi za Mungu, baada ya wewe kukubali kuingia katika nuru ya mwana kondoo aliye hai.
Mataifa wataiga tu kwako. Ingekuwa heri mama yangu, kaka yangu, upige hatua. Piga hatua, ukubali kukaa ndani ya nuru. Ukubali kukaa ndani ya nuru. Yeye mwenyewe ameshajigamba, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, mimi ndimi nuru ya wewe na mimi. Kwa nini uchague giza? Watu wengi tumefichama mgiza. Au kutoka kanisani, tunakuja kanisani kila siku ya Jumapili, kila siku ya maombi tunaenda kuomba, kila vifungu tunafunga, lakini tabia zetu mbaya bado zinatuweka katika giza. Huku tunajiita tuko waombaji, huku tunajiita tuko wazee, huku tunajiita tuko wa Kristo, bado tabia zetu hazifanani kuwa na nuru kamwe. Ingekuwa heri uondoke katika giza ufuate nuru, maana nuru itakuingiza katika uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe mwombaji, uwe mwimbaji, uwe mwombaji, uwe mwimbaji, uwe Mkristo kawaida, uwe na cheo cha aina gani, kama hauko mnuru, ndugu yangu, ni kitu bure. Hata we mimi hapa mwalimu tarajiwa, nisipoenenda katika nuru ambayo ndiye Yesu Kristo, mimi ni kitu bure. Kubali kupiga hatua, kubali kupiga hatua. Tabia zangu mimi ndo zitakazonionyesha kweli niko mnuru. Tabia zako wewe ndo zitakazotutambulisha sisi kweli yuko na nuru jamaa. Tabia zako wewe tutakapoziona hivi tutakubali. Tutakubali, hapana, bado ule. Hamna kitu. Ukituvalia ule nguo za kale kademu kangu kale kademu kangu kako pale, mtu mzima anakaa sasa akisimama akikaa mtu anaanza kukuta kuta hivi. Hiyo ni uko mnuru, umevalia nini sasa? Unaanza umevalia nini sasa? Umevalia nini sasa? Unaanza kushusha nini? Si ukae, acha kushusha. Kaa hivyo hivyo sasa. Acha kushusha, kaa hivyo hivyo tu. Wewe si uko nuru. Hiyo nuru inakuongoza vizuri hivyo. Kaa hivyo hivyo. Wana wa Mungu, tunaenda wapi? Tunakopia kwa mataifa, tunaleta ndani ya kanisa. Kwa ingekuwa heri wana wa Mungu tuondokane na giza. Matendo yako yanatuambia sisi bado ungaliki mgiza, tunayaona wazi. Matendo yangu mimi nyinyi mnayaona, bado ningaliki mgiza mimi ambaye ni mwalimu mtarajiwa. Na ingekuwa heri unaambie mwalimu hauko sawa, ili niweze kuacha. Mwalimu hauko sawa, usiniogope, niambie, maana mimi ni mwanadamu, labda nimepitiwa. Naambie tu, usiniogope. Ni mwalimu mtarajiwa nisimwambie. Naambie tu, mimi ndio nimekwambia leo. Naambie tu ili nijirekebishe mapema. Nisijiite huku niko mgiza, niko mnuru, kumbe bado ningaliki mgiza. Hata kama ninahubiri hapa chamu cha mgogo ninajilipua mwenyewe. Hata kama niko mgiza, hata kama ninahubiri hapa ninajilipua mwenyewe. Hata kama niko nahubiri hapa, naambie tu, nisikubali kuenenda mgiza huku nuru iko ninaiacha. Hata kama nisimame neno nahubiri hapana, niambie tu ili nijirekebishe. Usiogope wewe, usiogope kuambiwa. Na ukiambiwa kubali kurekebika. Ukiambiwa kubali kurekebika. Na maana ukikubali kurekebika utakuwa ndani ya nuru, hata Yesu atakapokuja utaingia peponi. Unaona? Kwa hiyo ndugu zangu, piga hatua. Piga hatua. Usiangalie tu kama mimi ni mwalimu mtarajiwa. Wewe niambie tu, mimi ni mwanadamu, sio Mungu. Ninavaa mwili na damu. Kwa hiyo yapo mengi ambayo naweza nikafanya. Ndio mwalimu mtarajiwa ule. Tena kiongozi wa chumba cha maombi. Hamna kitu pale. Siku ile alikuwa anajigamba huko iko mgiza, iko mnuru, iko mnuru. Giza tu ile, hamna kitu. Hamna kitu. Naambie tu nijirekebishe mapema kabla sijaondoka. Nijirekebishe mapema, niingie mnuru, nitoke mgiza. Kiongozi, toka hapo kwenye upo. Kweli. Nashukuru sana ndugu yangu. Naacha. Kama ni uzinifu wenyewe nilikuwa nao, naacha. Kama ni sigara yenyewe nilikuwa navuta, naacha. Kama ni ile ngoma nzito Heineken, naacha. Na napiga hatua na ingia zangu nuru tayari. Bwana, vipi hatuendi? Kwa hiyo mimi siko tena huko bwana. Nishakuwa mnuru tayari hapa hivi. Natembea na nuru ya mwana kondoo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu zangu ndio hivyo. Kwa piga hatua, uangalie ni jinsi gani utakavyotoka katika giza uingie katika nuru. Maana yeye mwenyewe amesema hapo, atakuwa na nuru ya uzima. Ni bahati hiyo. Nuru ya uzima. Ukifa utakuwa mnuru tu. Ukiishi utaendelea kuishi mnuru tu. Endapo ukifanya nini? Ukimfuata. Ukimfuata yeye utakuwa mnuru tu. Ukifa Ni nuru ya uzima milele, ni nuru ya uzima. Ukiendelea kuishi utakuwa tu nuru mle mle tu. Ingekuwa heri upige hatua. Na ukipiga hatua Mungu ana kitu cha kufanya kwa ajili yako. Angalia jinsi gani unavyoenenda. Je, mimi hivi hivi nilivyo ninafaa kuwa mgiza? Ninafaa kuwa mnuru? Je, niko mnuru, niko mgiza? Matendo yako wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe, watu wengine wanasemaga tu kwamba tumjaribu kwanza. Mtu mwenyewe huwa anajijaribu mwenyewe. Utakuta mwimbaji, muombaji, huyu anatoka nyumba babake mamake yuko mle ndani, anatoka kanguo ka ajabu ajabu. Kufika huku kanisani au kufika mwatu ndio anaanza, ndio mtoto wa mchungaji yule ni hatari, ndio mtoto wa kiongozi yule ni hatari. Sasa mama wa nimvalie ugali sasa yule sasa. Anatuongoza nini sasa yule sasa? Ametoka ndani, baba yake yumo, mama yake yumo. Huko ametoka ndani, baba yake anaona, mama yake anaona. Sasa kufika sehemu tu fulani, bahati nzuri akikuta dada yake huko mle, ndo anampa kakitenge, ndo umempea kakitenge nini? Ametoka mwako. Ametoka mwako unamuona. Alafu kufika kwenye watu unampa kakitenge. Sasa akifika mwatu unampa sijui nguo nyingine ya kujisitiri. Kwa nini ametoka toka mle ndani unaona? Na wakati ni mwimbaji, siangaliki mgiza huyo. Anatuimbia nini hapa? Anatuhubiri nini hapa? Yule mzee anatuhubiri nini hapa? Na wakati ametoka kwake nguo iko hivi. Anatuhubiri nini? Shingo balalu iko hivi, sijui huko hivi. Ametoka ana mke yule, anatuhubiri nini? Na wakati yeye mwenyewe ndo kielelezo ambao sisi tunaiga kwake. Yeye ndio nuru tunafuata yeye, kama leo hivi, kama jinsi Yesu anavyojigamba. Kwa wana wa Mungu, nisiseme mengi, nisije kuwachosha kama jinsi nilivyotangulia mbele kusema kwamba sitaki kuwachosha. Tuangalie, je, pima mzani mwenyewe. Huu mguu uko mgiza, huu mguu uko mnuru, nifanyeje sasa? Nifanye hivi niingie mnuru au nifanye hivi niingie mgiza? Ingekuwa heri upige hatua hivi uingie mnuru. Maana ukipiga hatua kuingia mnuru utakuwa na uzima, utaingia mnuru ya uzima wa milele. Yeye mwenyewe amesema hivyo. Na yeye ni nuru ya uzima. Ufe ni uzima ule ule tu, uko mnuru tu. Kwa hiyo ingekuwa heri wana wa Mungu, piga hatua, uliza moyo wako, je, ni kipi cha kufanya ili niingie mnuru? Acha tabia zako mbaya ili uingie katika nuru ya milele. Acha maongezi yako mabaya, acha usutwa, acha pombe, acha sigara, acha uzinifu, acha kutetana, acha kuangaliana kijicho, acha mvalio wako mbaya ambao hauvuti mataifa, bali unavuta tu wale ambao watu ajabu ajabu. Kwa ukipiga hatua hiyo, wana wa Mungu, Mungu yuko karibu na wewe na atafanya hatua mpaka akuingize katika uzima wa milele, kwa sababu umeshapiga hatua ya kuingia katika nuru ya milele. Nafikiri wana wa Mungu, neno hili ndogo libaki kwenu na kwangu, na Bwana atubariki. Amen.